Nzuri kabisa kwa namna ya kushirikiana kwa wadau wote. Nimefurahi, nimewaona kumbe kuna bima, sikujua kwamba bima nao ni mdau katika maafa. Nimesikia kuna shirika la Haki, Peace, Amani, sikujua, mimi nilikuwa najua ni zimamoto tu. Lakini nimesikia vile vile kuna asasi zisizo za kiraia za serikali zinazojishughulisha na masuala ya upandaji miti, lakini yote hii ni katika kujikinga na madhara. Nimefurahishwa sana na Scout, hilo jiko hilo itabidi tufundishane vizuri ili wakati wa maafa na majanga tuweze kunusurika. Kwa maana hiyo, kwa ushirikiano wetu, niwasihi sana wote kwa pamoja tushirikiane ili tuweze kuelimishana na kupunguza athari za maafa. Kwa maana hiyo, nitoe agizo Ofisi ya Waziri Mkuu, Idara ya Maafa, tutoe ramani ya matukio ya nchi yetu, sehemu gani kuna athari ipi, ili wadau hao wajue katika eneo lao ni nini kitatokea, na washajua, ili wajipange kikamilifu kuweza kupunguza athari ya hilo tatizo litakalowakumba kwenye hilo eneo. Tukifanikisha hili, tutakuwa tunatimiza kauli mbiu ya mwaka huu ya kuchukua hatua endelevu za kupunguza madhara. UDOM, mnaosoma wako wapi wa UDOM? Mnaosoma madhara, pamoja na kujipigia debe kwamba mnatakiwa muajiriwe, chema huwa kinajiuza. Sasa nawapa na nyinyi kazi moja, mko UDOM hapo karibu. Jiji la Dodoma lina shule nyingi, nawapa hiyo kufikia Disemba nione mnafanya nini kwenye hizi shule. Mwaelimishe ndugu zenu, mwaelimishe wadogo zenu, muinadi hiyo kozi yenu ionekane ina manufaa, sio mnapiga tu kelele ya kwamba mnatakiwa kuajiriwa. Kwa hiyo shule ziko nyingi za msingi na sekondari, mfanye muwe na outreach program ya kuwaelimisha hawa ndugu zenu, na tukiwaelimisha hawa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari, tutakuwa tumeifikia jamii kwa kiwango kikubwa. Nitalifuatilia hilo, sio tu kuna chama cha kupiga kelele, hakuna, kafanyeni kazi. Kwa hiyo kufikia Disemba nataka nione hii. Bahati mbaya naongea kama mwalimu sasa. Sio mnakuja hapa mnanipa risala ndefu, serikali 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 ni pamoja na nyinyi. Sasa nimewapa hiyo kazi, kufikia Disemba tuone hiyo program. Na najua sasa hivi shuleni kutakuwa na wakati wa likizo na mitihani. Kwa hiyo kuanzia Januari tuone hiyo outreach program ya chama hicho cha kupunguza madhara cha University of Dodoma kinafanya kazi. Kwa hiyo Disemba nipokee rasimu ya hiyo program pale ofisini kwangu. Januari tunaanza kazi, hakuna fedha, hakuna nini. UDOM kuja Dodoma Seki kuhitaji fedha kiasi hicho. Wanafunzi wapo, walimu wapo, mifumo ipo. Kwa hiyo nataka kuona mnajinadi, vinginevyo mtakuwa hamulisaidii hili taifa. Mmezungumza kuhusu mifumo kwamba vijijini huko kwa wananchi. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, ili sera imeelekeza vizuri kwamba tunatakiwa kuwa na kamati mbalimbali kutoka taifa mpaka kwenye kijiji mpaka kwenye mtaa. Sasa ili kuwa na kamati nzuri bora na yenye kujua majukumu yake, hususan katika ngazi ya mitaa, vitongoji na vijiji, ni lazima na hatuna budi kuwa na viongozi bora watakaoshirikiana na jamii katika kusimamia madhara ili kuwa na kiwango kidogo mara madhara yanapotokea. Hivyo kwa wale ambao mna umri zaidi ya miaka 18, hasa nyinyi wanafunzi mliojaa hapa, kama una chini ya umri wa miaka 18, ujumbe huu haukuhusu.
Lakini wale wenye umri wa miaka kuanzia 18 na kuendelea, ujumbe unawahusu. Usisahau kwenda kujiandikisha kwenye daftari la orodha ya wapiga kura ili tushiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa tarehe 24 na tuweke uongozi bora utakaoshirikiana ili tuweze kutafuta mbinu bora za kuhakikisha tunakabiliana na maafa yatakapotokea. Kwa hiyo tumia haki yako hiyo, lakini tutimize wajibu wetu ili tupate viongozi bora na tuweze kupunguza uharibifu wa maafa.
Linatakiwa lipitie katika hatua kubwa tatu ambazo ni kabla ya maafa, wakati wa maafa na baada ya maafa. Kabla ya maafa tunatakiwa tufanye mambo mengi sana ya kujiimarisha ili maafa yanapokuwa yanafika katika kutokea, basi tuwe tayari kuweza kuyakabili na tuwe tumejiandaa kupunguza hasara ambazo zitakuwa zimetokana na maafa hayo. Na baada ya maafa vile vile hatua ya kurejesha hali kurudi kuwa bora zaidi. Tunasema kwamba tunaanzia katika kujiandaa, kwa sababu unapokuwa umejiandaa utakuwa umepunguza madhara na umepunguza hasara ambazo zinaweza zikawa zimesababishwa. Kwa hiyo unapojiandaa unapunguza budget, unapunguza gharama ambayo utaingia wakati unakabiliana nayo. Hatua hii ya kujiandaa tunasema kwamba ifanyike mapema na taasisi zote zinazohusiana na kukabiliana na maafa ikiwepo serikali kuu iwekeze zaidi katika eneo hili ili kuja kuepusha gharama zaidi katika hatua zinazofuata. Kwa hiyo hii iwe ni utamaduni wa watendaji, ni utamaduni wa viongozi, ni utamaduni wa jamii yote mpaka ngazi ya kijiji. Tumesikia risala za waliotangulia kwamba kuwepo na kamati za maafa katika ngazi zote. Kamati hizi niseme kwamba zipo, kinachotakiwa ni kuzijengea uwezo, na zile ambazo hazijakuwa imara basi ziimarishwe ili ziweze kujua utaratibu mzuri wa kuweza kujipanga wakati wa kukabiliana.